Bana, kupitia Bona TV leo kabisa, baada ya kuona tukio muhimu kutoka kwa Rich Mitindo, akamvalisha pete Mama P ambaye alikuwa ni mzazi mwenzake, lakini sasa official ni mchumba wake. Lakini pia niko na sister hapa, mmoja kati ya watu ambao wameipanga mipango ya kuweza kufanyika hilo jambo lote ambalo kwamba unaliona. Anafahamika kwa jina la Esther Dalali. Inawezekana ukawa unajiuliza labda yupoje na Wolper amefikaje hapa leo? Niko naye mwenyewe. Mambo?
Safi, niko poa kabisa.
Uko poa? Kwanza kabla kufanya lolote lile, una kipi cha kumwambia Wolper na Rich kwa siku hii ya leo?
Kikubwa ninaombea kwa Mwenyezi Mungu na ekewe kila laheri, Mwenyezi Mungu awalinde, wafikie ndoa takatifu.
Okay, inawezekana mtu hajui Esther Dalali na Wolper wapoje, kwa sababu watu ambao wako hapa ni wale watu muhimu sana kwa upande wa Wolper. Kwa upande wa Wolper, ushikaji wenu ama udugu wenu umekaa vipi?
Wolper ni mdogo wangu na vile vile naweza nikasema ni business partner, yeah, she's my business partner. Mimi ni wakala wake wa product zile za Bele. Tulianziana hapo, tukakaa vizuri. Yeah, tumekuwa kama ndugu sasa.
Okay. Rich wakati anatoa pale speech alisema kwamba nyinyi ndio ambao mlishiriki kuweza kumficha ficha nani Wolper bila kuelewa hiki ambacho kinafanyika. Tupe story, yani mwanzoni ambavyo ilivyoanza, ilikuwaje mpaka ikafika ile hatua ya kuingia kwenye lift na kuvalishwa pete akapata mshtuko. Mwanzoni ilikuwaje?
Tulisha arrange huko mwanzoni, kwa hiyo tukampanga, akaja dada yangu Laura, Sweet Laura, akawa anaongea naye kwamba kuna mkataba itabidi uje usign wa P.
Kwanza mliongea na nani? Yaani mwanzoni huko wakati mnaongea mliongea na nani? Mlikuwa wewe na nani na nani?
Nilikuwa mimi na Laura tuna Sweet Laura. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunampanga hapo. Rich akaniambia Esther inabidi asijue kabisa. Ambaye na Laura dadangu naombeni mnisaidie asijue, akamwambia hatajua. Kwa hiyo sisi tukawahi, tukaja hapa tulikuwa tunaongea naye kwa simu, vipi uko wapi? Nikamwambia inabidi uje.
Subiri kwanza Esther. Ulisema mlimuongopea sijui kuna mkataba. Yaani hapo nataka story, yani elezea ilivyokuwa.
Tulimuongopea kuna mkataba. Nilimwambia Laura, wewe inabidi uongee naye, mwambie kuna mkataba, biashara mnataka muongee mambo ya watoto, sana mtoto usaini mkataba, mtoto awe balozi and what and what. Akasema Rich akasema that's a very good idea. Sawa kabisa. Kwa hiyo Laura akamwambia inabidi tuje tuonane wapi sasa? Kwa hiyo Rich alikuwa ameshaandaa hapa Holiday Inn. Basi asubuhi akampigia Laura simu kwa sababu yeye na watoto. Na akanipigia mimi, tulikuwa kanisani actually. Baadaye Laura akampigia, vipi? Ambaye mpigia Daesta apokee. Nikamwambia tulikuwa kanisani. Jamani sasa kwa tunakutana wapi? Tukamwambia mkuja tutakwambia. Tukawasiliana na Rich. Rich akasema sisi tushaandaa Holiday Inn. Akasema okay. Tukarudi tukamwambia Holiday Inn. Basi Laura akamwambia usiache kufanya makeup. Inabidi ufanye makeup upendeze, nitakulipia. Kwa hivyo vyote Rich alikuwa ameshaandaa. Atafanya makeup, atapendeza. Yeah. Tumeongea naye kwenye simu akaja. Tukaenda kule restaurant chini, tukamwambia lakini hapa mbona kama sio pazuri? Nikamwambia hapa pabaya. Twendeni rooftop. Unaona bahari, mandhari. Akasema au tuhame. Nikamwambia no. Tukae hapa. Basi tukapanda juu.
Wakati mnakuja juu hakuna chochote ambacho alikihisi ama alikidhani ama ilikuwa stories zilikuwa zinakujaje wakati mnakuja juu?
Hajahisi kitu chochote. Tulikuwa tunakuja, akasema tena pia uko kwenye gari. Nikamwambia ngoja tukaangalia kama ni pazuri afu aje. Kwa hiyo hakuhisi. Ile tunapanda tu lift, maskini mpaka akalia.
Kipindi hicho nyinyi mnapanda, Rich alikuwa wapi?
Alikuwa juu, alitangulia akasema mimi natangulia juu. Sasa ikabidi amnyang'anye simu. Akasema ngoja nimdanganye nichukue simu kwa sababu watu wataanza kurusha. Kama sijui mtu gani wa dukani, kwa hiyo akapanda na simu juu. Yeah.
Kufika ndani tayari Wolper akakutana na kile ambacho alichokiona.
Kama ulivyomuona. It's a surprise. It was surprise for her. Yaani amefurahi sana.
Baada ya kukaa kwenye viti anawaambiaje Wolper?
Bado sijapata muda wa kuongea na sio yuko high table. Kafurahi kama unavyomuona.
Kwa hiki ambacho Rich amekifanya kwa Mama P ya Wolper, una kipi kingine cha kujazia kwenye suala hili zima la kuvalisha na pete wao?
Kwa kweli kwanza Rich amechukua hatua nzuri, ni jambo jema. Amemzalisha, akamthamini, akaona no, ni mama wa mtoto wangu na ikae vyema nikaishi naye ili tuweze kulea mtoto vizuri. Ni jambo jema. Rich, he's a gentleman.
Yeah.
Okay, thank you Esther bwana. Enjoy usiku maalum kwa ajili yenu nyinyi ambao mmealikwa siku hii ya leo. Okay, alikuwa ni Esther Dalali, mmoja kati ya wale ambao walipanga mipango ya kuweza Wolper kuvalishwa pete siku hii ya leo, kama ambavyo ametuelezea situation nzima ambavyo ilikuwa, na tayari tumeshamalizana naye. Mimi ni Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kwa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.